Ukuja Pangani na wewe bure. Ikiwa utatoka hapa na kushika majadiliano tuliyojadiliana na kushika mwendo tulioelekezana, utaona matokeo makubwa zaidi uliyowahi kuyaona katika huduma. Tunakuombea, lakini usipochukua haya tuliyoyaacha, tuliyoyafanyia kazi hapa, ukayaacha hapa, matokeo yake hutayaona. Maana Mungu amekuita ili uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo unaliona hapa ambalo ni kubwa kabisa, Yesu Kristo hakukusudia kubaki alipokuwa. Alikuwa anataka kuondoka kwenda Galilaya, lakini akabaki pale alipo. Na katika kubaki kwake anamwona Filipo. Na katika kumwona Filipo, Filipo anamuita Nathanieli. Na wenzetu hapa wametajwa kwenye uhamisho. Na pengine tulipotaja na kusema hebu wabaki kidogo, pengine wakasikia kama kuna nini. Mungu anakusudi nawe hapo unapobaki. Katika muda mfupi uliobaki, Mungu anapokuambia kubaki, kuna mtu pengine anataka kumleta kwake Mungu mwenyewe kwa njia ya wewe, na sio huyu mtu anayekwenda. Jisikie fahari, ona kwamba Mungu anakubakisha hapo kwa sababu kuna kazi ambayo Mungu anataka uikamilishe. Pengine nawe unatoka katika jamaa, familia, koo na kabila inalodharaulika. Hata wengine wakitazama wanasema, wewe nawe ni mtumishi. Wewe nawe unaweza kutuambia hiki wakati wewe kabila lako liko hivi, wakati wewe familia yako iko hivi, wakati wewe jamii yako iko hivi. Inawezekana unadharaulika. Lakini kumbuka tu Mungu amekuinua wewe akawaacha hao wenye heshima kwa kuwa anakusudi nawe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuinua wewe. Jambo la pili, kumbuka katika kuinuka kwako huko, Mungu amekupeleka akakuweka katika kituo fulani, sio mwingine aliyeinuliwa. Wako wakufaa, wako wanaonekana wenye elimu na taaluma nyingi tu. Mungu akawaacha akakuinua wewe, pengine usioonekana wa maana sana. Mungu anakusudi nawe. Mungu anakusudi nawe katika kituo hicho. Mungu anakusudi nawe katika dinari hiyo. Mungu anakusudi nawe katika dikonari hiyo. Mungu anakusudi nawe katika ofisi uliopewa. Nenda piga goti katika Mungu. Hoji Mungu, nataka nifanye nini katika muda ulionipa kuongoza taasisi hii, kuongoza ofisi hii? Unataka nifanye nini kwa utukufu wa nani? Mungu atakuelekeza. Na yaliyo ya Mungu ukiyashika utaona makuu.